Saba. Kwa hiyo kutoka kwenye umilele ikapungua mpaka 175 Ibrahimu tunayemwita baba wa imani. Sasa mtunga Zaburi akaweka wastani, Zaburi 90 mstari wa 10, miaka kuishi kwetu ni miaka 70 na kama tuna nguvu 80. Mwzie jirani yako, umebakiza mingapi mwenzangu? Watu unapokaa tathmini, yaani uishi kwa tahadhari. Jamani, hawajazikwa watu hapa humu, mmebahatika mjazikana eh? Mmezika. Sasa zamu yako ipo, yaani zamu yako ipo. Hata mimi zamu yangu ipo. Alafu nikwambie kitu kimoja, mimi wakati nafanya na katibu wangu hapa ambaye ni baba askofu sasa hivi, nilizembea kipindi fulani cha nyuma 2015 16 nafikiri. Niliahirisha mikutano sita na ndio nataka nikupe ushuhuda huu. Mimi nazungumza vitu ambavyo vimenitokea. Niliahirisha mikutano sita kwa sababu ya majukumu ya jimbo. Unajua ukishakuwa askofu kiongozi ni mambo ya kiutawala. Kwa hiyo mara ushughulikia wachungaji, vikao, mambo mengi, shughulika. Sasa ikabidi niahirishe, nikiitwa mchungaji mkutano bwana, nimekwama bwana, basi nimefuta. Kwenda mwingine nimekwama, nimefuta. Kumbe lile jambo lilimchukiza Mungu. Hata nikueleze sababu ya nini mimi niliacha uaskofu. Maana wengine wanasema ameacha uaskofu. Wengine wanipigia simu Tanzania nzima, sema yaani George ameacha uaskofu. Kuna kitu gani kimemkuta huyu? Wengine wanasema amelogwa nini? Wengine hao wanataka kuanzisha dini. Mimi wala sina mpango wa kuanzisha dini. Sina mpango, mimi nilichojua ni kuvuna roho. Lakini Mungu alinitokea kwa mara nyingine kunionya. Maana ulikuwa hujui kwa nini niache uaskofu. Sasa kilichotokea nikaanza kuugua, ndio haya ninayozungumzia kwamba una muda mfupi wa kuishi duniani. Nimeugua na atapika damu na harisha damu. Mke wangu ninamficha. Unajua magonjwa mengine haya sio ya kuombeana, jiulize. Jiulize unafanyaje kazi? Jiulize unawajibika kama zamani? Jiulize unafanya kama zamani, unaomba, unasoma Biblia, unawajibika wewe? Jiulize, jiulize tu. Biashara haziendi, unajiuliza unafanya kama zamani? Biashara zingine zinapigwa na Mungu, miradi mingine inapigwa na Mungu kwa sababu tumeacha mwelekeo. Magonjwa mengine tunapigwa na Mungu kwa sababu tumeacha nini jamani? Mwelekeo. Kwa hiyo Mungu anaachilia mapigo ni kwa sababu tumeacha wajibu wa Mungu, tumeacha kuomba, tumeacha kuhudhuria ibada, kwenye ibada tunachelewa, kanisani hatufanyi kazi, sisi tuko busy na kazi na kazi na biashara na biashara. Kwa nini Mungu asitupige? Na kueleza iliyonitokea baada ya pale, namficha mke wangu siku ya tano, nikaenda Ndanda kwenda kupima, kukuta tumboni hamna shida. Mimi naumwa, lakini nasikia roho ya mauti kabisa, nasikia mauti. Nikaenda Nyangao hakuna, nikaenda Ligula hakuna. Ananiambia wewe uumwi, lakini mimi naumwa, natapika damu. Kumbe ninashindana na Mungu. Jiulize, ndio maana nimekuambia kuna umilele. Tuna maisha mafupi sana kuishi duniani. Ndio kitu Mungu alichoniambia, waambie hawa watu kwamba mna maisha mafupi. Sio kwamba nakutisha na kueleza ukweli. Baada ya pale, siku ya tano niko chooni natapika kwenye sinki. Mke wangu ananikuta damu. Na baba unaumwa? Mbona usemi? Nikamwambia bwana, naumwa, sijakwambia tu lakini sielewi kama fungu ya 10 natoa. Sasa hii inatokea wapi? Maana unapokutana na mambo usiendelee tu toka shetani, jiulize. Wengi tunaka toka shetani, toka mapepo, toka uchawi. Jiulize. Mwambie jirani yako jiulize. Unawajibika? Jiulize bwana. Nikamwambia mama, sisikii chochote. Sijui ni kitu gani. Lakini kama kufa, mbona nakufa kufa kufaje namna hii? Maana kifo kinatishaga hata kama umeokoka. Kifo kinatisha kama umeokoka, huna uhakika, wakati mwingine unakuwa na mashaka, nimekosea wapi? Maana ndio kipindi cha kujitakasa hivi. Nikamwambia wapi? Maana mimi nilitumwa kazi sasa, yani sasa niondoke mapema namna hiyo, umri wenyewe bado.
Nikamwambia mama niweke mikono. Alipoweka mkono ndio nasikia sauti, George Musa, mbona umeacha kazi yangu? Sauti ya upole, sio kama sauti ninapokuambia mimi. Nasikia sauti inarudia, George Musa, mbona umeacha kazi yangu? Sasa ile sauti inasema, mimi najibishana naye. Wapi Bwana? Maana sauti unaisikia alafu unajibishana naye, au unakataa au unakubali. Huyu kwenye ufahamu. Maana sio kwamba mtu usikii sauti. Hata ikikwambia chukua pesa hizi peleka kwa mchungaji, chukua kitenge hiki peleka kwa mchungaji, nasema nipeleke kitenge hiki, mbona kilivyo kizuri? Sio kwamba usikii, tunasikia ila tunakataa. Tunaelewana? Ikarudia tena, wapi Bwana? Nikasema wapi? Ambia, angalia mikutano sita umeahirisha, ni roho ngapi zingekuja kwangu? Nikaanza kutoa hoja, nikasema Bwana, si majukumu ulionipa ya uaskofu na mambo nilionayo Bwana. Anaambia kumbuka nilikuitia nini? Sauti inaniambia. Na ni kweli aliponipa agizo ananiambia nimekuita kuwa mhubiri wa Injili, si vinginevyo. Haya mengine ni ziada. Jamani, mnanielewa? Mnanielewa? Leo ni ziada. Tulichoitiwa ni kuvuna roho. Basi nikasema sasa kwa sababu majukumu, ananiambia sasa ndio nimeruhusu hiyo mauti na unakufa. Nikasema Bwana nisamehe, nihurumie. Anambia sasa mawili, chagua. Uendelee na cheo ufe, alafu utoke hapo ukubali uende kuhubiri Injili. Nikasema cheo cha nini mimi? Niondoke mapema duniani hapa? Jamani, hivi vitu unaviacha hapa duniani. Majumba, magari, kila kitu tunakiacha hapa. Na tutaenda kusema huko, tutaenda kujibu. Ikabidi mimi niandike barua. Kwa kweli maaskofu wangu walikaa kaniuliza, George vipi sasa? Inakuwaje? Mbona wenzako walikuwa wanafanya wanahubiri mzee nani Lazaro kina Kulola? Nikamwambia wito wangu mimi ni tofauti. Unajua hapa kila mmoja ni tofauti Mungu anaposema naye. Naomba ulijue hilo. Hatufanani. Fanya kile Mungu anachokuambia kufanya. Hatuigani. Fanya kile Mungu anachokuambia kufanya. Usingoje eti wewe unaambiwa hapa nunua vyombo, sijui nunua keyboard, sijui nunua, wewe unangojea michango. Eti jamani, jamani tuchangisha. Umesikia wewe, toa vitu hivyo. Sasa wewe unangojea michango. Mungu atusaidie. Baada ya pale mimi kutubu ndio kupokea uponyaji. Ndio mpaka hivi leo. Baadaye akaniomba tena, nikamwambia miaka yangu hii miwili waliponiomba. Sasa nimeshamaliza, sasa hivi mimi ni kiguu na njia ni maporini na maporini na maporini na maporini kuhubiri Injili. Nikwambie siri moja, kwa sababu Mungu aliniambia una muda mfupi wa kuishi. Na nielewa, nazungumza kitu ambacho Mungu aliniambia. Una muda mfupi wa kufanya nini? Wa kuishi. Sasa mimi sijui muda mfupi huo ni miaka mingapi. Ingawa ninaomba angalau nifikishe miaka mingapi? Miaka angalau 100. Sasa hivi unaingia huo 58. Lakini una uhakika nitafika huko? Maana mtunga Zaburi anasema miaka kuishi kwetu ni miaka 70. Kama tuna nguvu, jamani, mzee Chikolo una mingapi? 67. Sasa 67 umebakisha mitatu tu. Si ndio Biblia jamani? Tuzungumze ukweli. Mzee lazima unapoishi fanya tathmini. Yaani hapa ndio kipindi cha kujitakasa. Jamani, nazungumza ukweli baba, sio kwamba namtabiria, ila ndio. Una miaka mingapi? Mama. Tunakuchekesha? Haya basi usihitaji. Sikiliza. Yaani unapoishi ishi kwa tahadhari. Sasa mimi ninaomba miaka 100, lakini miaka nguvu ya kutembea tembea, yaani nilionayo sasa hivi ni kama 15, 20. Unajua unapoishi, unaishi unafanya tathmini. Sasa mzee ukiongezewa 13 miaka 80. Na hiyo ni neema kweli. Yaani kipindi hiki mzee ni cha kujitakasa na kushinda kanisani na kuwekeza sana pesa na kila kitu, nguvu zako wapi? Kanisani. Unaona? Sasa wengine wala hiyo 67 hamtafika. Wewe umeweka mapatano na Mungu, unajua.
Jamani, hawajaondoka vijana hapa? Hatujawazika? Hatujawazika. Wengine wataondoka na miaka 50, wengine 40 na kitu, wengine 60 na ngapi, wengine 100, wengine yani hao 100 ni wachache. Kwa hiyo nilipotafakari nikasema Mungu niongezee miaka. Ndio maana mtunga Zaburi 90:10, miaka ya kuishi kwetu ni miaka 70 hapa duniani, na kama tuna nguvu 80. Kwa hiyo unapoishi duniani usiishi kwa hasara, ishi kwa kujiandaa. Yaani hapa sio pako, utakufa tu. Tunaelewana jamani? Ndio maana lazima tuache historia. Ndio maana huyu mzee anakazana, hajafanya chochote kwa maisha yake, anaamua nguvu yake yote wekeze hapa. Unafikiri anawaza hivi? Anajua kwamba kule kuna taji. Nguvu yote mzee Tetewa hapa, Askofu Tetewa anawekeza hapa, mawazo yake hapa. Unafikiri si angeweza kufanya vitu vingine, lakini nguvu yote anawekeza kule. Sisemi jamani msijenge, sisemi msifanye miradi, lazima uweke uwiano. Mnaelewana? Fanya ya kwako, fanya kwa Mungu. Sasa wengine wanalalia upande mmoja tu. Muda wangu umeniishia. Namalizia dakika 5, 10 hizi. Sasa twende, hebu tuangalie vitu kadhaa vinavyofupisha maisha. Nitazungumza haraka haraka kipengele. Nitamani nimalize hivi. Najua mvua inanyesha itatuvumilia vumilia. Vitu gani vinavyofupisha maisha? Dhambi. Jambo la kwanza, dhambi hufupisha maisha. Tunaposema dhambi, nimeshafafanua, ni kutenda yale ambayo Mungu amekuambia usiyafanye au kutokufanya yale Mungu aliyokuambia uyafanye. Biblia inasema Mithali 10:27, kumcha Bwana kuongeza siku za mtu, bali miaka wasio haki itapunguzwa. Hii ukiendelea kutenda dhambi, yani wewe ukiendelea kama unaonjaonja pombe, unafanya fanya vitu vya ajabu ajabu, yani unajiua mwenyewe. Tunaelewana jamani? Sasa ili uishi miaka mingi duniani na upate umilele, usitende dhambi. Kumcha Mungu kunaongeza siku. Kumcha Mungu kuko kwenye maeneo mengi sana jamani. Hapa nizungumze kidogo. Kuna maeneo mengi sana. Wengi wanatafsiri kumcha Mungu ni kuabudu tu. Kumcha Mungu kuko kwenye maeneo mengi sana. Wengi wanajitahidi kuepukana na dhambi na vitu vingine, lakini nimegundua tatizo, wengi wanamwabudu Mungu kwa midomo. Kumcha Mungu kumejumuisha mambo mengi. Kumcha Mungu, ibada ili ikamilike, lazima tumsifu Mungu. Yaani tukija hapa kanisani, tutaimba, tutasifu, tutaabudu hapa kanisani. Alafu tutasikia neno la Mungu, itahubiriwa Torati, tutasikiliza. Lakini haishii hapo. Tunaagizwa tutoe sadaka. Ibada yote haikamiliki bila sadaka. Tunaelewana eh? Kama unaabudu hutoi sadaka, umetoka mtupu hapo. Sasa sadaka wengi wanafafanua, wanafikiria ni pesa. Kwenye kitabu changu cha faida ya kutoa sadaka, ili usielewe sadaka, kinunue kitakusaidia. Sadaka inahitimisha ibada, kwa sababu Mungu ameagiza msiende nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Mungu amesema. Sasa unakuwaje wewe unakuja kwenye ibada huna sadaka? Hiyo ibada gani? Kumcha Mungu gani? Sadaka ni kila kitu ambacho una uwezo nacho kukitoa, unakimiliki wewe, sio lazima pesa hapa. Haya, huna hela siku hiyo, lakini mchele upo kilo 5, unashindwa kuchukua kilo 1. Una unga pale nyumbani, unashindwa kubeba unga. Kwani mchungaji hali unga, hali chakula jamani? Alafu mtindo wa kusema vitu vimetolewa vyakula vinadishwa ufe. Vyakula pelekeni kwa mchungaji. Jamani, kiwango cha chakula kwa wingi nyumbani mwa Bwana ina maana pale wanakwenda wagonjwa, wahitaji wa kila namna, wanatakiwa wale pale. Huu mtindo wa kunadisha vitu umetoka wapi? Jamani, mimi anakuja hapa hapa. Yaani nayasema hapa hapa kwa sababu Roho Mtakatifu ananiambia. Mtu Mchungaji naye ana njaa. Ah, jamaa tupige mnada gunia la mpunga hilo. Gunia mchele tujenge, ujenge. Anayejenga hapa kuhani ni nani? Si ni mchungaji jamani? Mchungaji ndio madhabahu yenyewe. Jamani, haya yanakuja kutoka juu. Siwezi kuyazuia, naona yanaingia penyewe hapa. Mwambie jirani yako tiki, changamka hapo. Mtikise, mwambie changamka hapo. Jamani, haya yanakuja kutoka juu, mimi siwezi kuyazuia. Sasa wewe huji nyumbani kwenye huji na sadaka. Haya matokeo yake unataka kuhani aende akatafuta vibarua, akahangaike, akakopi. Ulisikia wapi? Ni laana hiyo ya kanisa. Hayo mtu anasema kanisa letu halina upako, halina uweza, mchungaji wetu yuko tu hivi hivi. Wewe mchungaji anawaza kula, anawaza maisha, hata kuombea saa ngapi? Atajiombea yeye mwenyewe na familia yake na maisha yake, hawezi kuombea juu ya kanisa. Jamaa, mnanielewa? Yanakuja haya kutoka juu, siwezi kuyazuia. Lazima tupone hapa. Kwa hiyo unapokuja kwenye nyumba ya Mungu lazima utoe sadaka. Sio swala la hiari, ni swala la imani, ni swala la lazima. Ibada yoyote inakamilishwa na sadaka. Mwambie jirani yako sadaka. Usione uchungu, mwambie usione uchungu. Sasa kutoa sadaka nimezungumza zote. Lazima awe na maisha ya maombi. Maombi ni ya muhimu. Kumcha Mungu kunachanganyika na maombi. Ndiyo maisha alionayo mtu wa Mungu aliyokuwa naye Kornelio, Matendo 10 mstari wa kwanza hadi wa pili. Kornelio alikuwa mchaji wa Mungu. Mchaji wa Mungu, mtu anayetafuta utakatifu. Alikuwa hajaokoka. Kornelio alikuwa anatoa sadaka, mpagani huyu. Mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake anasema mchaji wa Mungu. Ina maana alikuwa anatafuta utakatifu, tafuta utakatifu kila wakati. Alafu alikuwa anatoa sadaka Kornelio. Jambo la tatu, alikuwa muombaji Kornelio. Kanisa la leo la siku za mwisho haliombi. Wanamwacha tu mchungaji labda na wazee na nani, wote waombi. Sikiliza, utakufa mapema wewe. Ah, wewe si uombi, kuna mapepo. Tena huku kusini kuna mapepo yamejaa, wachawi, mapepo yamejaa.